Mafunzo haya yamejenga nidhamu. Ni dhahiri kwamba mmejifunza masomo ya nidhamu. Nitashangaa sana nyinyi ambao mmepitia mafunzo haya mnakuwa ni watu wa kwanza kuvunja amani katika jamii. Ni tegemeo langu ukisikia kwamba kuna kijana au binti anapiga kelele kwamba anabakwa, wewe utakuwa kwanza kwenda kumnusuru au kwenda kuripoti polisi. Sitegemei sisi tukuingia kwenye vitendo viovu. Naomba tuwe mstari wa mbele, tujenge nidhamu kama ambavyo tumefundishwa, lakini tuwe ni watu wa kwanza kuelimisha jamii kwamba nidhamu ndiyo ambayo itatufanya tuishi kwa amani. Nidhamu ndiyo itatufanya sisi tufanye shughuli za maendeleo tukiwa na amani na ujasiri, kwa sababu tunafahamu kwamba vijana hawa wamepitia mafunzo na sasa wana nidhamu, kwa hivyo watatusaidia.